Kwa majina naitwa Israeli Mungure, ni mwongoza watalii hapa kituo cha makumbusho. Kwenye makumbusho hii tuna vivutio vya aina mbalimbali, ikiwemo tuna kumbi za maonyesho, tuna kumbi tatu za maonyesho. Kuna kumbi ya kwanza inahusiana na chimbuko la mwanadamu, human evolution, lakini tuna kumbi ya pili inahusiana na historia ya boma au historia ya Arusha chini ya koloni la Mjerumani, na tuna kumbi ya tatu inahusiana na mambo ya ekolojia. Apati na hivyo pia tuna bustani ya maua, ina contain mimea mbalimbali, lakini mimea hiyo tunaitumia kwa ajili ya madawa, mingine kwa ajili ya imani mbalimbali na kwa ajili ya upambaji pia. Apati na hivyo pia tuna wanyama walioko hai kama kobe mkubwa, tuna jamii pia nyingine za kobe kama kobe chui, wanyama kama spishi ya panya weupe, na pia tuna ndege ambaye ipo kwenye cage. Apati na hivyo makumbusho hii ilianzishwa mwaka 1987, lakini majengo haya yalijengwa mwaka 1886. Ni mojawapo ya majengo ya zamani kabisa kwenye mji wa Arusha. Majengo haya yalijengwa kipindi ya utawala wa Wajerumani, na Wajerumani ndio waliojenga majengo haya. Kwenye kazi hii nilianza Mei mwaka uliopita, kuona almost kama miezi 11 hivi. Kwa kazi yangu hapa ni kuwatembeza wageni ndani huku, kuwaonyesha vivutio tulivyo navyo na vitu vingine. Lakini sehemu hii hapa nilipo ni karakana ambayo wanaweka taswira halisi za wanyama, wanatumia ngozi halisi za wanyama kuweka katika taswira zake hivi. Kwa hiyo nadhani mnafahamu pia Tanzania tuna sheria za uwindaji. Kwa hiyo hizi hapa ni ngozi halisi za wanyama tunazotumia, pia pembe ni halisi za wanyama, kwa sababu pia Tanzania kuna sheria halisi za uwindaji. Na katika sheria hizo halisi za uwindaji kuna vibali unatakiwa upate serikalini. Na pia katika sheria za uwindaji wanawinda wanyama madume tu waliozeeka. Lakini sometime kwenye hii workshop au kwenye hii karakana wanatumia ngozi halisi za wanyama baada ya kufa. Hapa sana sana tuna jamii za swala, hususan tuna jamii ya swala kama huyu hapa mkubwa, kwa Kiswahili anaitwa pofu au eland kwa Kiingereza. Lakini hapa pia tuna spishi ya anaitwa Thomson gazelle au swala tomi kwa Kiswahili. Lakini pia pale juu tuna spishi ya impala. Mbali na hivyo hapa tuna spishi ya nyati au mbogo, yani mmoja wapo wanyama ambao ni hatari zaidi. Lakini pia huku tuna wanyama wengine kama kuna nyumbu pale hivi. Kuna jamii nyingi za mbogo, kuna baadhi ya swala wengine. Nyumbu. Nyumbu kitu cha pekee walichonacho, najua tunafahamu kwamba kuna maajabu 7 ya kiasili yanayopatikana Afrika. Lakini Tanzania tumebarikiwa, tunayo matatu kati ya hayo 7. Mojawapo ni Serengeti National Park, kwa sababu ukienda Serengeti inasifika sana kwa kuwa na nyumbu wanaohama. Wanahama kutoka Serengeti kwenda Masai Mara Kenya. Kitu cha pekee walichonacho hawa nyumbu, muda mwingi wa mwaka wanatumia katika kuhama, kufanya ile migration. Kwa hiyo ni wanyama pia ambao wana uwezo mzuri wa kufanya migration umbali mrefu bila kupotea. Watanzania wamezoea kuwaita zero brain, lakini in fact hao wanyama sio zero brain. Kwa sababu wanatoka Tanzania to Kenya, Kenya to Tanzania, na hawajawahi kupotea wala hawajawahi kuvunja ule mzunguko wa hiyo migration, kuhama kwao. Na sababu kubwa ya kuhama ni kutafuta maji na chakula. Kwa hiyo kile kipindi cha kiangazi kikianza Tanzania kule Serengeti, wanaanza kutoka Serengeti kwenda Masai Mara Kenya. Na Masai Mara kule kikianza kiangazi wanaanza kurudi Tanzania. Yule anaitwa nyumbu au buffalo. Ni mmoja wapo wanyama ambao tunaita Big Five animals. Kwa sababu gani wameitwa Big Five? Sifa mojawapo ya mbogo ni mnyama mwenye hasira sana. Pia baada ya kiboko ndo mnyama anayeua zaidi kwa mamalia, ndo mnyama anayeua zaidi watu wengi Afrika. Approximately anaua watu 200 kwa mwaka katika bara la Afrika. Huyo hapa anaitwa waterbuck, na sababu ya kuitwa hivyo nadhani mnafahamu water, jina la kwanza ni maji. Sababu ya kuitwa hilo jina ni mnyama ambaye anapendelea kuishi kwenye maji, pembeni ya maji au kwenye maji. Ana uwezo mzuri wa kuogelea, na akiwa anafukuzwa na maadui mara nyingi huwa anakimbilia katika maji. Na kitu kinachomsaidia zaidi kuogelea, aweze kuogelea, ni kutokana na aina ya nywele zake alizonazo. Manyoya yake ni makubwa sana, kwa hiyo akiingia kwenye maji yanakuwa yanamsaidia katika kuogelea.
Na katika nchi Tanzania anapatikana maeneo gani?
Arusha National Park ni National Park ambayo ipo karibu sana mjini hapa, unaweza kumpata jamii ya waterbuck.
Yeah, kwa Arusha hapo unaweza ukapata sio mbali.